Guys, police. Then what's that? Police staff, summons. Then for what?
Wait, Pablo. Cha kusaidia Pablo. Ingia ndani na ukae kimya. Takusaidia. Tutakusaidia, nimekwambia. Yeah.
Guys, please, I need your assistance. Just help pull back, isn't it?
Go.
Please, let nobody know that I'm going to say. Okay?
Niona maũndũ maya nĩngũkwĩrĩte twarĩkia rĩ nĩũgũthiĩ. Edona. So what? I told you that I don't want to stay here. I want to go. Don't you ever still tell me many things that I don't want you to treat me like the way you want. Twarĩkia nĩũgũthiĩ, finish. Keep in your mind, right? Tondoka. Don't force me like I'm not your sister, like.
Bakoleta, hilo unalozungumza wewe sio wewe tu, ni watu wengi. Mara nyingi wanapofanikiwa, shukrani zao wanasema wamefanikiwa kwa sababu ezi wana akili nzuri au wana elimu au wana mitaji mikubwa au wana jamaa zao wenye majina, wakadhani ya kwamba mafanikio yao wataendeleza katika mtazamo huo, lakini wakasahau ya kwamba utajiri udumuo unatoka kwa Mungu. Mungu ndio anayetupa mafanikio yetu. Kwa hiyo tunapo tunamwacha Mungu, tunayaacha mafanikio yetu. Nataka nikwambie kama sema siku hizi kwamba bila utoboi, bila Mungu utaonewa sana, na kila roho ya kishetani itakuonea, itakunyanyasa. Bakoleta, ninakujua tangu ulipoacha ibada, ulipoacha sadaka, kutoa sadaka, ulipoacha kuhudhuria kwenye huduma yako, mambo yako yalianza kuharibika. Leo unayaona hivi, sio ya leo, ni matokeo ya tangu ulipoacha ibada, ndio haya yanakuja kutokea. Wewe ni kijana ambaye tulikutegemea kuwa kama mtumishi mwenye huduma nzuri inayoendelea, lakini ukamwacha Mungu. Na ulipomwacha Mungu, mambo yako yakaanza kuharibika. Nataka nikwambie, bila kulipa zaka huwezi kuvuka. Biblia inazungumza, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha kutosha kwenye nyumba yangu, muone kama sintowafungulia madirisha mbinguni na kukumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Sasa madirisha mbinguni yenye kumwaga baraka yamefungwa, utatoboaje? Anasema nitamkemea alaye. Tunapolipa zaka, Mungu anamkemea anayekula uchumi wetu, anayekula ndoa zetu, anayekula afya zetu, anayekula akili zetu, anakemewa baada ya kulipa fungu la kumi. We yote ufanye, shetani atakuonea sana. Usiishi kama mpagani anadhani anafanikiwa kwa sababu ya akili zake. Tunafanikiwa kwa ajili ya Mungu.
Sawa mchungaji, mimi nimekuelewa na nitafuata kama jinsi ulivyonielekeza, na siku hiyo ya Jumatano nitakuja kanisani kwenye ibada.
Sawa, lakini uhudhuria. Na bahati nzuri Jumatano semina inaanza.
Semina kuanzia Jumatano mpaka Jumapili ni semina ya kutuvusha yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na palale yatarejeshwa. Kwa hiyo upange kuhudhuria, nikuhakikishie baada ya semina hiyo hautakuwa jinsi ulivyo, itakuvusha, utakuwa mtu mwingine. Usikose, karibu sana. Asante hicho.
Asante sana. Shukuru. Nashukuru kwa ushauri. Kumbuka Mungu. Lakini pia na mimi nashukuru kwa kuwa pamoja na mimi kipindi chote hichi ambacho mimi nimepitia. Nashukuru sana mchungaji. Mimi nitakuja siku ya Jumatano.
Karibu sana na usimsahau mjukuu wangu Koleta.
Sawa.
Pamoja naye.
Asante pia.
Haya.
Mama, mimi nimekuja hapa kwako, nataka unisaidie mama. Mambo yangu mimi yamekuwa hayaeleweki, kila nalolifanya naona kama haliendi. Maisha yangu sasa hivi mama amekuwa horogojo, yani sieleweki, yani sijui wapi pa kuanzia wala pa kutokea. Mama, nakuomba nipe basi walau hata ushauri nini cha kufanya mwanao.
Kauzibe mwanangu, hayo umeyataka mwenyewe. Mimi na marehemu baba yako hatujawahi kugombea mpaka wa shamba hata siku moja, mpaka ameingia kaburini. Lakini wewe umeamua kufanya vitu ambavyo havieleweki. Unafikia kugombea mpaka kisehemu kidogo ambacho wewe huwezi hata ukalazwa hapo.
Lakini mama, mimi kama napambana hivyo ni kwa sababu ya mtoto wangu na napigana kwa sababu ya familia yangu. Mama, hata kama ikitokea leo kesho Mungu amenichukua, mwanangu nitakuwa nimemwachia nini? Eh? Ndio maana mimi unaona nagombana na majirani, nagombana na watu ambao tayari wanataka kunidhulumu haki yangu mama. Hakuna jasho la mtu linaweza likapotea hivi hivi. Ile ni haki yangu.
Nisikilize mwanangu, tena unisikilize kwa makini. Si umejifanya kidume, basi haya utamaliza mwenyewe.
Mama. Mama. Kona moko nisongana mwanao mama.
Pablo. Pablo. Pablo?
Yes. We need to talk.
Okay. You're welcome.
Kuna mwanamke alikuja hapa. Unaweza kuniambia ni nani yako?
Mwanamke. Mwanamke gani?
Alikuja hapa, looks like a number 8. Alafu kichwani ameweka rangi.
Oh. You're talking about that black lady, Jubilant cute of mine.
Wherever you can call.
Yes, she's my fiancée.
Fiancé. Anyway, follow your woman like that. Idiot woman.
Idiot? Idiot woman?
Yes.
How can you call the woman I love an idiot? How? I'm asking you, how can you dare to open up your mandibles and provoke rubbish before me?
Shut up, brother.
Shut up?
Yes.
Can you zip up your mouth, please? Can you please zip up your mouth? Do you think I'm a fool? Do you think I've gone banana? Do you think I'm out of my mind? Listen, you are just a woman. And you have to stop to poke your nose in my affairs. You have to know that. Men's affairs always are not a piece of cake.
I don't want. And I can't scale of you. You're men. I know that you're men. But I'm supposed to tell you anything wrong here, I'm supposed to talk. You can stop me.
My sister for fool? You're my sister for what? Can you decide for me a woman to marry? Who are you, by the way?
Calm down. I have a beautiful friends.
Yes.
If you like, you can choose.
Oh, serious. Beautiful woman. You can bring here beautiful woman for me to marry. You are a fool. Go and collect those beautiful women of yours. Understand? Go and collect all those beautiful women of yours and marry them.
Hey.
Yes.
How dare of you?
That's what you need.
Are you mad?
Can you dare?
To speak in such a tone to me? Can you stop to speak in such a tone to me? I'm your brother, and I am the one and only person who put on trousers in this house. Nobody else. And I am the one to make the first and the last decisions, not you.
Okay, fine, fine. But you shall see. If you're going to bring such a woman like that, idiot woman in this house, I'm going to show exactly how people are supposed to live, okay? Useless.
Hey. Hey. Jesus, Jesus, Jesus forbid. Can you see this useless lady? You are a fool. A typical peasant. Carcass. Typical nonsense. You are provoking rubbish. Where? In books it has been written that mwanamke anaweza akamchagulia dada akamchagulia kakake mwanamke wa kuoa. Can you? Where it has been written? Alafu yani just because nimewachia nafasi ya kukaa tunazungumza, tuna share, tunabadilishana mawazo, naona mnataka kunizoea sasa, si ndio? Mazoea yanazidi. Yes, I can see. Hivi hey. You like, are you a fool? Kaka ziuma. Mbweha kabisa wewe. Unaweza kunipanda kichwani. Provoking rubbish. And how can you stop me to marry that beautiful lady with big hip, big bones? Can you? Hey, over my dead body, it won't happen to the woman I love. Black, beautiful, jubilant, cute. Carcass woman. Carcass woman, you cannot change my mind. You cannot change my mind. I am a man. I know who's the right woman to marry. Wewe unaweza kaniambia mwanamke kuoa? Nguruwe mweusi wewe. Kien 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 kien. Sikiliza, staki BBC. Mama.
Rebeka mwanangu.
Nilikuwa nafikiria jambo hapa, nikaona nikushirikishe. Kesho asubuhi nilikuwa na mpango kuelekea kanisani, lakini nikaona pia tukiondoka wote hapa, wewe utabaki peke yako hapa nyumbani, maana yake utabaki umeboeka hapa. Sasa nikafikiria kiharaka haraka, nikaona nikushirikishe hili jambo, ikiwezekana kesho tuamkie wote kanisani, kama itawezekana. Lakini